Unajua toka mamangu amefariki, pakulala nako pamekuwa tabu, kodi nayo imenishinda. Kila mwanaume anayepita mbele yangu ilikuwa lali yangu. Nilishindwa kujizuia kufanya vitu vya ajabu, na hayo ndio yalikuwa maisha yangu mimi.
Pole sana, usijali.
Asante sana.
Na rafiki yangu hapa mjini amesoma masuala ya saikolojia na yuko vizuri katika masuala hayo. Yupo katika taasisi moja hapa ya counseling. Nitakupeleka kufanyia counseling. Pia nakuahidi nitakupenda na kukujali na kukulinda pia. Nitakuwa na wewe kwenye shida na raha.
Kama wewe ni hodari wa kuvua nguo mama za watu, sasa leo nitakuonyesha.
Kunikomesha uwezi. Mama yako akavuliwa nguo kataka. Atakulaje pesa zisizomhusu?
Unasemaje?
Sikia Omoka, mimi siwezi kukua wewe kwa sababu ya mapenzi, ila wewe kama unaweza kuniua mimi kwa sababu ya mapenzi, niue. Na wewe Angelina, kaa na mwanaume wako, mi sitaki tena.
Mi siwezi kukaa na huyo, ni muuaji wa kaka yangu.
Ah, Tino, macho darubini yalikuona mbali, mwili tafarani ukakutamani, moyo kafungua mlango ukaingia ndani, masikio yakasikia sauti yako hululaini, nafsi nayo ikarizia mikuwa nawe maishani. Macho vingi yaliona ila bado hayakuchoka kutazama uzuri wako. Hayawi hayawi yakawa ama kweli utuzi madawa, ushakuwa wangu, ni kazi ya macho yangu. Macho yalikuona macho yangu. Macho we ni kazi ya macho yangu. Macho yalikuona macho yangu. Macho ulijificha kwenye kona, nilipokuona nikakufuata, ndo vile macho kamera yalikupiga picha. Twende kwa mama, mi ndo mrisi wa babu yako, tukifika kama takuonyesha shemeji yako. Macho vingi yaliona ila bado